Mungu akubariki sana kwa kuja kwenye uwanja huu, na namshukuru Mungu kwa siku ya pili ya mkutano wetu hapa katika uwanja. Mungu yuko pamoja na sisi sana. Mimi sina mashaka, maana ninauona uwepo wa Mungu. Ninasukumwa pia kukuambia Mungu atakapokusaidia usimwache Bwana, maana Mungu anakaribia kukusaidia sana. Janielewa, ndio maana useme amen. Nasema hivi, Mungu amekaribia kukusaidia sana. Mungu atakapokusaidia sana, akakufanya ukawa maarufu sana, akakufanya ukasikika sana, akakufanya ukabadilika sana, usijitenge na watu wa Mungu. Mungu atakapokusaidia na kuomba sana na kushauri sana, usijitenge na watu wa Mungu, wala usijitenge na Mungu. Mungu atakapokupa gari nzuri, tafuta watu wenye magari waliookoka wawe kampani yako ya kukushauri. Mungu atakapokupa nyumba nzuri ya kuishi, alafu ukaishi ndani yake, sababu unaweza ukapewa nyumba nzuri usiishi ndani. Atakapokupa, maana nasema ajenda yetu ni moja, Mungu abadilishe watu wake, watu wake waonekane wana Mungu, ili hata siku nyingine tukitangaza mkutano hapa watu wote waje. Saa hii hawajajua, ndio maana tunatumia matangazo mengi sana kuwaita, lakini siku zinakuja. Sema siku zinakuja, siku zinakuja, watu watasema tutakwenda na wewe kwa sababu tumesikia Mungu yuko ndani yako. Haleluya! Itafika siku ambayo ukipita mtaani watu wanashika upindo wa vazi lako, maana wamesikia Bwana yuko nawe. Alafu ukionekana unaonekana mtu aliyebarikiwa. Yaani baraka zako hazitakuwa za kumulika na tochi. Ukipita watu wanasemezana wenyewe, kwa sababu ukiwa choka mbaya ukipita pia watu wanasemezana wenyewe, na watu wanazuia watoto wao kuambatana na wewe, maana utawaambukiza dhiki. Lakini kuna siku zinakuja, asema Bwana. Siku zinakuja, asema Bwana, kama mishale mkononi mwa shujaa ndipo walivyo wana wa ujanani. Utakuwa na wana ambao ni mishale mkononi mwa shujaa. Watoto wako hawatakuwa mizigo tena, watakuwa mishale yako. Ukipita mahali watasema ana wanaye, ukipita mahali atasema wana binti zake. Maana Bwana asema siku zinakuja, aibu yako itabadilishwa kuwa heshima. Na hiyo ndio ajenda tuliyo nayo hapa. Sasa ukisikia nimetaja aibu yako, wala usione aibu, maana ndio tuko kwenye dawa ya kuiondoa. Unajua kuna watu ukitaja aibu yao wanakasirika, wanaacha kuja tena. Nikitaja aibu yako ujue ndio imechomwa sindano hivyo na ndio inaisha. Unaweza ukaona nimetaja hapa alafu ukafikiri ninakufatafata, ukafikiri ninakuhubiri wewe leo. Hiyo ni akili ya shetani. Tunaelewana? Ukisikia nimetaja udhaifu wako, mimi sina tabia ya kutaja madhaifu ya watu kwa ajili ya kuwadhalilisha. Maana mimi kati ya watu waliodhalilika, mimi nimedhalilika sana dunia hii. Ndio maana ninakuambia Bwana atabadilisha kudhalilika kwako kuwe heshima yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kirahisi, lakini itatokea mchana kweupe. Haleluya. Watu watakutafuta, Watu waliofuta namba zako za simu watazitafuta. Utashangaa mtu anampigia mtu simu anamuuliza, hivi una namba za fulani? Wewe ndio unauliziwa namba zako. Haleluya. Kuna wakati nilikuwa nina simu, sioni hata simu za maana. Sioni hata simu za maana. Mimi nina simu, unapigiwa simu mbaya mbaya tu. Hakuna simu za maana. Simu mbaya mbaya tu. Yaani ukipigiwa simu ukimaliza mawazo yameongezeka. Ukipigiwa simu ukimaliza kuongea mawazo juu ya yale uliyoambiwa. Ukipigiwa nyingine mawazo juu ya yale. Hakuna hata moja ya kukufariji. Hakuna hata moja ya kukuambia umepata kazi. Si ndio? Zote ni za kukuambia kuna shida hii, kuna shida hii, kuna shida hii. Lakini siku zinakuja, asema Bwana, ambayo utapokea simu njema. Utatafuta simu mbaya utaikosa. Utatafuta habari mbaya na tochi hautaiona. Maana Bwana atabadilisha habari zako ziwe habari njema. Habari zako ziwe habari njema. Leo nina habari kidogo nataka tuzungumze. Nataka leo tuzungumze habari ya kupewa jina jipya na Mungu. Nataka tuzungumze habari ya kupewa jina jipya na Mungu. Na mambo haya tunayaongea alafu tunayaombea kwa sababu tunajua yanazuiliwa. Tunajua yanazuiliwa. Majina mabaya wanatoa watu na wanasababishwa na shetani. Majina mazuri wanapewa watu, wanatoa watu na wanasababishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupewa jina jipya. Ningependa sana tuingie mwakani na majina mapya. Simaanishi jina ukabadilishe jina lako. Kama unaitwa Emmanuel, ujitafutie jina lingine la kizungu. Hapana, ni hilo hilo tu, lakini litakuwa na ladha mpya. Watu watatamani waitwe kwa jina lako. Kuna mahali nilikuwa nikihubiri siku moja, nikawaambia watu wetu, kwa sababu majina yao hayanaga faida. Kuna jina ukijitaja tu mahali unapewa mkopo, si ndio? Ukitaja mahali unapewa mkopo. Lakini kuna jina ukilitaja mahali watu wanafunga milango, maana kibaka amekuja. Basi achana na kibaka, omba, mtu anakuja kuomba amekuja. Sasa baadhi ya watu waliona wamepewa majina na mama zao au wazazi wao yanayofanana na watu waliochoka. Waliobatizwa wakasema hili jina nalibadilisha, wakajiita majina ya kizungu. Sasa unachukua hatua gani kufanya jina lako lizungumzwe alafu watu wajiite jina lako? Kwa sababu jina linamtangaza mtu sifa zake. Ukisema tu mahali, watu wanapata picha kichwani, huyu ni nani amesemwa. Lakini pia linatangaza uwezo wa yule mtu, jina la mtu. Lakini pia jina lile likitajwa litasema kama liheshimiwe au lisiheshimiwe. Natamani tuingie mwaka mpya na jina jipya. Lakini jina jipya litaletwa kwa kulazimisha. Napenda nikuambie, hata kama kuna madhabahu imekupa jina linalokuchafua, hiyo madhabahu ni wakati wake wa kuanguka. Maana majina yanatolewa kwenye madhabahu. Wanapuliza hizo, wanasema huyu awe maskini, unakuwa ndio jina unaloitwa. Lakini natangaza kwenye uwanja huu, madhabahu yoyote iliyokuita jina baya, lazima hiyo madhabahu ianguke, maana tumesimamisha madhabahu ya Bwana hapa. Haleluya, haleluya. Na Hizo madhabahu wasikie, maana zitakapoanguka nao wameanguka. Zikianguka watabaki wamesimama, zikianguka nao wataanguka. Na uwezo tunao, na nia tunayo, na nguvu tunayo. Siwezi kuokoka bure, siwezi kuokoka bure halafu wachawi watambe, halafu madhabahu za wachawi zitambe. Nasema hapana, na Bwana ananiunga mkono hapa. Haleluya! Nimekasirika, nimekasirika, nimekasirika. Hilo jina linalokutaabisha, hilo ulilopewa ambalo hata ukijiita yalikufananii, maana umepakwa jina fulani na madhabahu za washirikina. Napenda nikutangazie kwa jina la Bwana. Bwana asema utaingia mwakani na jina jipya, hata kama utakuwa unaitwa ni hivyo hivyo, hata kama unakuwa unaitwa nani, hata ukiitwa Shombo, lakini nakwambia utaingia na upako mpya. Tunakufungua taka wasitake. Na ukienda mahali jina lako likitamkwa, watu watasema mtu amekuja. Rafiki yangu, kuna majina, nishakuwa na majina. Mtu anakuokotea lijina tu anakuita kwa kadiri anavyokuona, kwa sababu anakuona hivyo. Lakini wajue tumemkimbilia Bwana. Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki huikimbilia wakawa salama. Hawa wanataja farasi, hawa wanataja magari, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana. Ndio maana tumejenga madhabahu ya Bwana hapa, tumejenga madhabahu ya Bwana hapa. Hii madhabahu itaangusha madhabahu za uganga zilizoita watu majina mabaya. Hii madhabahu itaziangusha, haitasimama. Hii madhabahu haiwezi kuziacha madhabahu za waganga salama. Hii madhabahu inaenda kuziangusha. Maana Bwana anakasirika, maana Bwana anakasirika. Madhabahu hii, sikiliza nikwambie, madhabahu hii haitaziacha madhabahu zao salama, na kwa sababu wamejaribu kupinga huu mkutano, madhabahu zao zinaenda kuanguka na mahali pao hapataonekana tena. Sikiliza, kama unajua mganga anayetamba hapa au mshirikina au mwenye uchawi unaosumbua watu, ujue saa hii, ujue mkutano huu ni mwisho wake wa kutamba. Asema Bwana wa majeshi ambaye tunasimama mbele zake jioni ya leo. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Unafikiri kunahitajika ujanja mwingi? Kunahitajika nguvu tu, nguvu ya kuziangusha madhabahu. Madhabahu zitambue kwamba madhabahu yenye nguvu, yenye jina la Bwana imesimamishwa mahali. Halafu zitakapojaribu kufurukuta, madhabahu ya Bwana ikinyanyuka, basi huu ugumu wa mkutano unaoona hapa ni hizo madhabahu. Ndio maana ghafla Roho wa Bwana akakasirika hapa, ni hizo madhabahu. Na hayo majina ulioitwa mabaya ni hizo madhabahu. Lakini hii madhabahu ililetwa na Bwana, na yenyewe itasimama na itaangusha. Sikiliza nikwambie, watu walipoenda kwa Farao, Musa alikuwa na fimbo, na waganga wa Farao wakaja na fimbo, nazo zikarushwa chini. Musa akarusha fimbo yake chini, ikawa nyoka, na waganga wa Farao wakaangusha fimbo zao chini, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Musa, fimbo ya Musa, fimbo ya Musa hata ikichelewa, hata zikijitutumua hizo nyoka za waganga. Sikiliza, Farao alimwambia Musa, usiniletee mzaha, subiri nikuonyeshe. Farao alimdhihaki Musa, akamwambia unaniletea fimbo yako, subiri dakika moja. Akaita wajamaa, Na wenyewe wakamwambia mfalme, hii ni kitu kidogo, ngoja tukuonyeshe. Wakazirusha chini. Musa hakuwa na mbombe, maana hata alikuwa hajua kuongea vizuri, alikuwa na kigugumizi, lakini alikuwa na fimbo aliyoambiwa na Bwana, kwa fimbo hii utawatoa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Farao. Kwa hiyo alikuwa anajua anachokifanya, alijua hata wakija waganga wakaondosha fimbo zikawa nyoka, lakini wana wa Israeli sharti watoke Misri. Nasikiliza nikwambie, sio tu swala la nyoka, lakini Farao alikuwa na moyo mgumu. Saa Musa alivyoambia Farao achia wana wa Israeli waende, ndio saa Farao aliongeza mzigo. Ndio saa Farao alisema msiwape tena majani. Kwa hiyo hali ikawa ni mbaya sana. Kama hali yako ni mbaya, usiogope, utaondoka Misri rafiki yangu. Alafu sikiliza habari njema, sema habari njema. Sikiliza, sema tena habari njema. Ugumu wa moyo wa Farao ni ili ajue Bwana ndiye Mungu. Kwa hiyo ukiona huyo mshirikina amesimama mbele yako kama kisiki, ujue amefanya moyo kuwa mgumu ili Bwana ajitwalie utukufu wake, ili Bwana ampige mpaka atambue yupo. Watu wanapuuza hii sauti, lakini mtaona, na si muda mrefu, subiri utaona, utajua nimetumwa na Bwana. Washirikina watajua tumetumwa na Bwana hapa, watajua tofauti ya hii madhabahu na za kwao, ndipo watajua Bwana anaishi. Sijui kama wewe umekasirika. Mimi nasikia kichefuchefu sana napoona washirikina wanatamba, alafu sisi tunawanyenyekea, tunapiga magoti, alafu angalia, sisi tunakuwa hatuna fedha, wao wanazo, wao wanazo. Na hata Biblia sasa ikasema fedha ni jawabu la mambo yote. Sasa ziko wapi? Sasa ziko kwa washirikina. Halafu tunawapigia magoti. Hapana, hapana, hakuna goti litapigwa mbele ya Baali, goti litapigwa kwa Bwana. Na tutaendelea kusema hivi, rafiki yangu, sema haya maneno hata kama hauna hela, maana inatokea. Usitamke haya maneno ukiwa umejaza fedha mfukoni, tamka hata kama hauna, maana inatokea. Haleluya, haleluya. Jina lako litabadilika by power, by force, by force, by power. Hatubembelezani saa hii, huo muda umeisha, na hatunyamazi mpaka yabadilike majina. Sikiliza, wakifikiri tunaacha leo, wasifikiri tumekoma. Wakifikiri leo ni mwisho, wajue kesho tupo tena. Tunawapiga mpaka wapigike. Alafu wakiloga, wakileta ilizi, tunafanya na ilizi iko hapo hapo. Rudia tena yale maneno ya mkesha. Sikiliza, kuna siku moja jirani yangu alikuwa analeta watu kuja kuweka ilizi kwenye uwanja wangu kule Dar es Salaam. Unawakuta asubuhi sana wako pale wanaweka ilizi ili ule uwanja uwe wa kwao. Nikasikitika sana na nikahuzunika sana. Unajua kuna saa unapata mashaka. Nikahuzunika sana, nikaendelea kumuomba Bwana. Alafu sikiliza, yule mtu alichokuwa anakifanya, alikuwa anasubiri nina upako, nimetoka kanisani, ndio anakuja kunichokoza ili nikasirike, upako uondoke. Kwa ukiona wanakukasirisha jihadhari, maana amepigwa sasa, anataka kutengeneza mlango aweze kuingia. Akikutukana cheka, ondoka, maana utakuwa umeshinda. Tunaelewana? Tunaelewana? Maana umekuwa umemshika pabaya, wanaita Waswahili umeshika pabaya, kwa unaendelea kushika hapo hapo.
Yule jamaa akawa analeta, nikaendelea kumwomba Mungu, maana sasa tangu nilipookoka mambo ya kupigana niliacha. Kwa hata akileta watu siwezi kwenda hata kumfokea. Nikawa nalia na Mungu. Siku moja Mungu akaniambia, utajenga ukuta na hirizi ikiwepo. Siku moja Bwana akaniambia, kisikusumbua ameweka hirizi ya shilingi ngapi? Kisikusumbua ameweka hirizi ya mshahara wote, lakini utajenga na hirizi ikiwepo. Maana hirizi itakuwa kama haipo, maana itakuwa imefubazwa nguvu. Hirizi itakuwa kama nyasi tu. Ushaona nyasi inazuia mtu akijenga? Hakuna. Nawaambia waganga, hirizi ni nyasi saa hii. Hapa mlioleta hapa ni nyasi saa hii. Tunahubiri Injili na hirizi ikiwepo, na matamko aliyoyatamka tunahubiri na yenyewe yakiwa yametamka, yakiwa huko angani, nasi tunatamka ya kwetu, halafu tunatoa moto mahali hapa. Haleluya, haleluya. Unajua hii sauti wewe huijui, hii ni sauti ya Simba, Simba wa Yuda anafanya kazi yake hapa, anafanya kazi yake hapa. Najua kwambia nao sema nao wanajua Simba anafanya kazi yake saa hii, na kama wako nyumbani wanasikia, na kama wako sehemu yoyote wanasikia. Wewe lazima uite jina jipya. Watoto wako lazima waitwe jina jipya, na jina jipya litakuwa linaonekana. Utashangaa watu wanakutafuta ambapo hujawahi kuomba kazi. Kuna binti yangu mmoja alikuja analia sana, akasema moyo wangu umeinama sana. Aliposema moyo wangu umeinama, mimi na dhiki nyingi. Tukamwombea kwenye mkesha. Kesho yake anapigiwa simu na mtu ambaye hamfahamu, akamuuliza unaitwa fulani? Ndio. Uko wapi? Niko Dar es Salaam. Tunaomba uje kwenye interview kesho. Sio hadithi. Na namuomba Mungu aje hapo, maana yuko hapo Usa. Akaambiwa njoo kwenye interview. Akauliza, unaelewa mtu ambaye Bwana anamsukumizia kwenye baraka? Anauliza, kwa nini mnanishtukiza interview? Mimi sijajiandaa. Akaambia subiri, acha papara, subiri. Subiri, acha papara, tunakuhitaji. Tunakuhitaji. Halafu aliyemuinterview akamwambia, wewe ni mtu wa wapi? Mbona uko intelligent namna hii? Unafikiri ni uongo? Mimi nina uhakika rafiki yangu kuna jina unaenda kupewa hapo. Shauri yako. Wewe lione, anza kuliona saa hii. Anza kuliona saa hii. Akaitwa kwenye interview. Akaenda akakuta, akaambiwa nenda kajiandae kuja. Ghafla tukamkosa kwenye mkesha, akaenda Arusha. Sisi tunafanyia mkesha Dar es Salaam, akapelekwa Arusha. Jina jipya. Alikuwa huyo huyo na hakumbuki aliomba lini hiyo kazi. Ni nini hiyo? Kwani ni nini hiyo? Alikuwa mwalimu. Ni shule. Inaitwaje? Angalia mtu anaitwa kwenye interview anauliza hayo maswali. Mimi kama mimi namuita mtu kwenye interview ananiuliza maswali na cancel, namwambia bwana wewe hutaki kazi, ngoja nipigie wenzako. Lakini binti anauliza maswali na wenyewe wanamvumilia, maana tunakuhitaji. Sio yeye walikuwa wanamhitaji. Tayari alishapewa jina jingine. Lile jina la awali lilishaondoka. Lilikuwepo jina lililotengenezwa na Bwana. Baada ya maombi tukamwondolea jina lenye giza, tukamwekea jina lenye nuru, jina ambalo watu wakilisikia wanasikia utamu. Haleluya. Shalom. Isaya 62 kuanzia mstari wa kwanza anasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa. Shida yako wewe unanyamaza, shida yako unatulia kabla haki haijatokea. Kigezo cha wewe kutulia ni haki kufanya nini? Kutokea. Unamuona huyu mtu nabii anasema, na mataifa wataiona haki yako na wafalme watauona utukufu wako.
Nao utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Kwanza utakapo haki yako itakapotokea, watu wataona. Na hawataona nyumbani kwenu tu, wataona nje ya nyumbani kwenu. Ukienda Ulaya watajua wewe una haki yako imekuja. Ukikutana na wazungu watajua haki yako imekuja. Ukikutana na Wahehe watajua haki yako imekuja. Ukikutana na Wapare watajua wewe umeitwa kwa jina la Bwana. Anasema utaitwa kwa jina jipya litakalotajwa na Bwana. Jina hilo uliitwa na mama yako na baba yako. Jina litakalokuja juu ya hilo ulilonalo litakuwa limetajwa na Bwana na litatimiza mapenzi yake aliyelitaja. Maana jina lina maana, jina lina kitu, lina ishara. Likiitwa mahali linasema jina. Kwa hiyo litakapotajwa na kinywa cha Bwana litasema. Nao utakuwa taji ya uzuri. Baada ya kuitwa jina utakuwa taji ya uzuri. Maana saa hii unafedheheka, maana saa hii unadhalilika, maana saa hii unadhalilika na kuaibika. Lakini jina litakapokuja litakuja na taji ya uzuri, litakuja na taji ya uzuri na utukufu wa Bwana. Utukufu wako utakuwa mwingi. Haleluya. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba. Ngoja nikusomee kidogo mstari wa 54, mstari wa 4, tumalizie hapo. Isaya 54 mstari wa 4 anasema, usiogope maana hutatahayarika, wala usifadhaike maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena, kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako, yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Sikiliza huo mstari wa 6, ndio nataka ushike vizuri. Maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni. Cha kwanza shika, Bwana amekuita. Hapa hujaitwa na matangazo, hapa umeitwa na Bwana. Amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana atupwapo, asema Mungu wako. Ukiolewa ukaachwa, huzuni inakuwa rohoni. Bwana anajua uko kama mwanamke aliyeachwa wakati wa ujana wake, lakini utaisahau aibu ya ujana wako, utasahau yote. Kuna siku utaangalia nyuma, utasema sina hakika kama mimi ndio nimetembea umbali huu wote. Maana utaona ni wapi Bwana amekufikisha, na kamba zilizokuwa zimekufunga utashangaa hazitakuwepo tena. Unaona, Yeremia anasema kuna siku alisahau kufanikiwa, lakini hapa Isaya anasema utaisahau tabu ya ujana wako. Unajua kuna watu wamesahau njaa inaumaje. Kuna watu wao wanatafuta njaa kwa kula malimao ili njaa ipige tumbo, alafu wale tena, maana alishasahau njaa. Lakini kuna watu hawajui shibe ni nini, nyumbani hawajawahi kushiba. Ndio maana Bwana anasema utakula chakula na kushiba. Kuna watu wamesahau njaa. Kuna watu wanatembea wanakimbia ili wafanye mazoezi, wameacha magari nyumbani, lakini wewe unatembea kwa kukosa gari, si kwa kukosa gari, kwa kukosa nauli. Kuna mwaka mmoja baba yangu alikuwa ananiambia, "Ria kindu chikwende na barabara kilango nuke ya nauli barabara." Akawa ananiambia acha mambo ya kusafiri safiri, unamaliza nauli barabarani. Alafu na siku nyingine akawa ananipa mfano akaniambia, unajua kwa nini mwanangu Wachaga wanafanikiwa? Hawali wakashiba. Oh, unakula mpaka unashiba, hiyo hela unamaliza yote. Sasa ndio utajua kuna watu hali akashiba, maana atamaliza hela. Sasa sikiliza, anasema utaisahau tabu ya ujana wako. Mtu ukimwambia atasahau si rahisi, lakini nimeshaona watu walisahau. Na wengine wanakula dagaa, anaagiza dagaa Kigoma hela nyingi. Wewe unaagiza dagaa kwa sababu hauna hela ya nyama, sio? Lakini mwenzako anakula dagaa kwa nini? Kwa anakula, ana hamu ya kula dagaa. Mwingine anakula bamia kwa sababu anataka apate mambo ya bamia. Wewe unakula bamia kwa sababu hamna mboga. Wengine wanakula mchicha, anatengeneza mwili ili asijaze wanga mwingi kwenye mwili. Wewe unakula kwa sababu hamna mboga.
Mwingine anakula ugali wa dona kwa sababu anataka virutubisho vile vibaki. Wewe unakula kwa sababu hauna hela ya kukoboa au mahindi yatai kumamemba. Lakini asema Bwana, siku zinakuja ambazo utaisahau tabu ya ujana wako, ndipo utakula dona kwa sababu unataka virutubisho na si kwa sababu utamaliza mahindi. Jina jipya utapata kwa lazima. Yaani kama kuna ukuta mbele yako, tunachukua nyundo kwa imani tunaubomoa, halafu unapita kama hakukuwa na ukuta, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho huwa kuna kuta, huwa kuna kuta zinajengwa, kuta nene zinajengwa. Mtu akifika pale anarudi bila kuambiwa na kuambia tutazibomoa, tutazibomoa. Tusimame.